Rayu mwanangu, unalia nini jamani? Eh? Si afadhali umeambiwa ukweli. Mama yako angeamua kukuficha na akakubali kufa na siri hiyo, wewe ungejua ulipotokea. Afadhali sasa hivi umejua ulipotokea. Yawezekana hata vitu ulivyokuwa unafanya ni kutokana na hiyo sehemu ambayo umetokea, labda kwa sababu ulikuwa hujajua wewe ni mtu wa namna gani. Unaona namna gani ambavyo mamako ameteseka, na usifikiri kwake imekuwa rahisi kuweza kukaa na siri kama hii, ni ngumu.
Mamdogo, kwa nini baba yangu amfanyie kitendo cha kikatili hivyo mama yangu? Kwa nini akatae kunilea mimi? Kwa nini mama yako alikuwa mnyama kwa mama yangu? Ndio maana mama yangu amekuwa hana furaha. Nimejiuliza wakati wote, kwa nini wengine wote wanaoishi na waume zao, lakini mama yangu yuko peke yake? Kumbe ana uchungu ameubeba katika moyo wake. Na mimi badala ya kutumika kama faraja, nikaja tena nikawa namuumiza moyo zaidi. Mamdogo, hicho ndo kinachoniuma.
Kitu cha kwanza nafurahia kwamba umetambua makosa yako, kwamba wewe ulikuwa unamuumiza mama yako moyo zaidi. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kubadilika. Hakuna haja ya kulia mamdogo. Ukilia hakuna kitu chochote ambacho kitakachobadilika. Zaidi sana unajiwekea uchungu usiokuwa na maana. Wewe tayari umeshajua. Mimi mwenyewe sijui ni kwa sababu gani yalitokea hayo. Natamani ningeweza kumuuliza mama yangu ni kwa nini alimfanyia dada kitu cha namna hiyo. Ilikuwa ni mbaya, hata kama alikuwa ni mtoto wa kambo, bado alikuwa ni mtoto wake.
Aliwezaje kumfukuza binti mdogo aliyekuwa na ujauzito? Alitegemea nani aweze kumhudumia? Ndio maana mama alikuwa ananihusia nisome, ananihusia anataka nifike mbali. Alikuwa ananiambia kwamba duniani kuna watu wanyama. Sikujua alikuwa anamaanisha kitu gani. Mamdogo, sasa hivi ndo nimejua mama alikuwa anamaanisha kitu gani. Mamdogo, nimeshamuumiza mama moyo. Sijui kama naweza nikarudisha tena alama za nyakati nyuma, kwa sababu maisha yangu mimi ni kama yameshaharibika.
Bado unaweza, Rayu, mdogo wangu na mwanangu, niseme hivyo. Bado una wakati mwingi sana, we bado binti mdogo, bado kabisa. Unaweza ukayapanga maisha yako tena upya, ukaandika kitabu chako tena upya. Usichoke.
Habari za mgonjwa, yuko salama?
Yuko salama. Ulitegemea afe?
Eti unasema eh? Unajua tokea nimekuja hapa naona yani unaniangalia kwa jicho la ajabu. Unachotaka kusema ni kitu gani? Kama una kitu ambacho unataka kukiongea, si ukiongee. Sikiliza nikwambie, wewe mwanamke, hautokaa hapa na kuweza kunifanyia sura ya namna hiyo. Huyo mwanamke alikuwa ni lazima aje ajifungue, na ulikuwa unajua hilo. Sasa unaponiangalia kwa sura ya namna hiyo, maana yake ni nini eh? Mimi nakuuliza masuala ya mgonjwa, badala unijibu vizuri, unanijibu kwa kibehi.
We bwana, tafadhali, yule ni mke wako wewe, sio mke wangu. Yule mimi kwangu mwanangu. Kama mimi mama yake nisingekuwepo kuweza kumleta hospitali, nani ambaye angemleta? Hivi Daudi, Claudia amekwambia tokea muda gani kwamba anaumwa? Ulikuwa bize. Una kazi gani kubwa ya kuweza kufanya zaidi ya kuja kumwangalia mkeo ambaye anataka kwenda kujifungua mtoto wako? Ama yule mtoto sio wa kwako? Niambie nijue, kwa sababu mimi Claudia naweza kukaa naye na kumlea vile vile.
Huyo Claudia alikuwa anakaa nyumbani kwangu, alikuwa anakaa nyumbani kwako. Kwa hiyo mimi ningekuja pale, nilikuwa ni daktari, mimi ni mume wake. Mimi ninakuja, ndio maana niko hapo hospitali. Kama kuna pesa zozote, kama kuna mahitaji yoyote, niambiwe niende kufata. Lakini hata kumpeleka hospitali, hata wewe si mama yake, si umeweza kumleta hospitali? Ama hapa alipo ni wapi? Ni kichakani? Sikiliza nikwambie wewe Happy, usije ukajidai kwamba wewe unajua malezi sana. Ungekuwa unajua malezi, usingemwacha mtoto mdogo akawa na zagaa zagaa huko. Tena usizoee kuninyooshea mimi sauti hata siku moja, unapandisha sauti.
Nikwambie tu tena, unisikilize kwa makini tafadhali. Daudi, mimi sio mtoto mdogo na kujua vizuri. Ulimpenda Claudia kwa sababu ni kabinti kadogo, kwa sababu zile ndo type zako. Nikwambie tu. Alafu usianze kujidai hapa, sijui ungekuwa na malezi sijui. Wewe kwa nini ulitembea na binti mdogo? Kwa nini ulitembea naye kama alikuwa binti mdogo? Muone huko. Umalaya tu ndo ambao umekuzidi na umekukaa. Huna lolote ambalo unaweza kusema wewe nikakuelewa.
Ruthi, umepiga simu ya kuniita kutoka nyumbani. Una mazungumzo na mimi. Naomba hayo mazungumzo yawe ya msingi, kwa sababu huwezi kunitoa nyumbani kunileta hapa kwa mambo ya kijinga. Na kama unafikiri kwamba unaweza ukafanya nikakuamini kwamba umebadilika, mwanangu, nakujua vizuri, najua kiburi chako namna kilivyo. Hicho kiburi kitaishia hapa gerezani, na usipoangalia utafunguliwa mashtaka na kufungwa miaka mingi zaidi.
Mama, kwa nini? Kwa nini lakini mama? Kwa nini unanifanyia hivi? Mama, mama niachilie. Huku ni kubaya. Mama, naomba msamaha. Nilikukosea. Mama, adhabu ulionipatia imetosha. Adhabu ulionipatia ni kubwa sana. Mama, tafadhali, naomba nitoe hapa.
Ruthi, unataka nikutoe hapa kwa sababu ya adhabu ambayo unayopewa ni kubwa? Wewe yale mateso ambayo unayonipa kule nyumbani unaona ni madogo? Nimehangaika na wewe kwa kipindi gani? Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo jua ilikuwa ni ya kwangu, mvua ni ya kwangu. Eh? Wow. Hivi we mtoto unafikiria tu kwa mawazo rahisi, adhabu unayopewa ni ndogo? Bado nadhani bado hujakolea. Ukikolea, nadhani kuna maneno ambayo unatakiwa useme kama mtu mzima mwenye akili timamu. Wewe sio mtoto mdogo kwa sasa.
Mama, nimekosa. Nimekosa. Nimemkosea pia Baba Dorian kwa kumjibu majibu mabaya. Nimemkosea baba. Mama, nakuahidi sitorudia tena. Kama ni bangi nimeacha mama. Sitosubutu hata kushika. Mama yangu, naomba nisamehe. Nataka kusoma. Mama, nataka kwenda shule. Nikasome kama anavyosoma Imelda. Mama, nakuomba nitoe humu ndani.
Iwapo nitakutoa huku ndani, ni lazima uniandikie kitu ambacho kinachoeleweka. Naomba uniandikie sababu za mimi kukutoa huku ndani, na pia naomba uniandikie kwamba hautoka urudie kuvuta bangi, na ikitokea umerudia kuvuta hizo bangi ni kufanya kitu gani. Yote hayo yawe katika karatasi. Nataka uniandikie karatasi 280 za kuomba msamaha, la sivyo msamaha wako kwangu utakuwa bado haujakamilika.
Oh, Wema, umepotea sana na sijakuona muda mrefu kabisa. Yaani tokea kipindi kile tokee tafrani ya hapa na pale ukanikimbia kabisa. Hukutaka hata tuweze kusemezana maneno mawili matatu. Kipindi kile nilikuwa niko bize, lakini kwa sasa nina muda wa kuweza kukaa na wewe, kuzungumza na wewe, kuyapanga yale yote ambayo ulikuwa unayataka. Wema, unajua wewe ni binti mzuri sana, ni binti mrembo sana.
Bobu, mimi kuwa mrembo najijua na nalitambua hilo. Uliponiacha tena kwa dharau, ukanifukuza kama takataka katika ile ofisi yako, ukaniona kama vile mtu ambaye aliyechanganyikiwa. Leo hii kimekupata nini? Sikiliza nikwambie Bobu, mimi huwa sirejelei matapishi hata siku moja. Uzuri huu unaouona huu wa Wema, tambua kuna mwanaume ambaye anatunza. Kwa hiyo tafadhali kaa mbali na mimi kama nilivyokaa mbali na wewe ulivyonifukuza.
Hivi Wema, mwanaume anakupa kiburi, mwanaume anakupa jeuri, anakufanya unakuwa unanijibu majibu kama haya unayonijibu kwa sababu ya mwanaume. Si ndio? Kumbuka huyo mwanaume naye anaweza akawa anapita kama nilivyopita mimi njia. Wema, kukwambia mzuri haimaanishi kwamba nataka urudi tuweze kuwa pamoja. Natambua wewe ni kiruka njia na huyo mwanaume ni mpita njia. Kwa hiyo kiruka njia, mpita njia, wote mmekutana, chupa na mfuniko.
Najua unaona wivu, tena unaona wivu sana, unaitamani nafasi, lakini nikwambie tu, katika sehemu ambayo niliwahi kukosea ni kuweza kutembea na wewe Bobu. Wewe sio mwanaume, wewe ni mnyama. Na nakwambia tena, huyo mwanamke anayepoteza muda wake na wewe, atakayepoteza muda wake pia na wewe, namwonea huruma sana, kwa sababu atafikiri kwamba amepata mtu mzima mwenye akili. Kumbe mtu mzima huyu akili zake alizisahau tumboni mwa mama yake pindi alipozaliwa.
Baba, nilikukumbuka sana.
Binti yangu, umekuwa mkubwa sana mama. Eh? Imelda, siamini kama wewe umekuwa mtu mzima sasa. Unaweza kuja na kuondoka wewe mwenyewe. Mwanangu, nimefurahi kuweza kukuona. Karibu nyumbani mwanangu. Karibu. Yaani hujui ni kwa kiasi gani ambavyo baba yako nilivyokuwa na furaha kuweza kukuona. Mwanangu. Mtu mzima mama yangu. Hebu twende ukapumzike, unaonekana pia umechoka.
Nimefurahi kukuona baba yangu. Hujui tu ni kwa namna gani nilivyofurahi. Baba, nilikuwa nimewakumbuka. Tena niliwakumbuka sana. Kwa sababu kila wakati nilikuwa nikikaa kule bado napawaza nyumbani, lakini nilikuwa napiga moyo konde kama ulivyosema. Ukiwa mbali na nyumbani, fikiria yale yote ambayo ulikuwa unayafanya nyumbani na watu wako wa karibu, alafu ujue kwamba moyoni uko pamoja nao. Ndicho nilichokuwa nakifanya baba. Vipi baba? Shangazi Chantel ajambo? Mtoto mzungu aliyezaliwa naye ajambo?
Vizuri kabisa binti yangu, nilikufunza vyema. Angalia sasa, umeenda na umerejea salama binti yangu. Shangazi yako hajambo kabisa, mtoto mzungu naye hajambo na anaendelea vizuri. Amekuwa mkubwa sasa. Nadhani ukienda mtakuwa mnazungumza maneno mawili matatu. Yeye ataongea kwa lugha ya kitoto na wewe utakuwa unamsemesha kwa lugha ambayo unataka kuzungumza naye. Mwanangu, kwa kweli nimefurahi.
Baba, vipi Ruthi? Mbona nikimpigia simu apokei? Na mama mdogo hajambo? Mama Sara, je, vipi watu wengine nao hawajambo? Baba, mama mdogo usikute amenichukia kwa sababu ya kumwambia kwamba Ruthi, yale Ruthi anayoyafanya kule yalikuwa sio mazuri. Nilipomwambia mama mdogo, naona kabisa alikuwa anaitikia lakini hakufurahia.
Kwa kweli mwanangu, hapo kwa Ruthi ni changamoto. Hata mimi pia bado sijamuona. Aliondoka nyumbani kwa muda mrefu kidogo. Sasa hivi yapata wiki, inaenda wiki ya pili. Kwa hiyo bado tunamtafuta, lakini tunaamini yuko salama. Mama yako hakukasirika. Mama yako anakupenda sana na alifurahi kwa wewe kumwambia ukweli kuliko Ruthi angekuja kudhurika katika nchi za watu. Wala hata usijali kuhusiana na mama yako, ana mambo yake tu kichwani mengine.
Sawa baba, basi twende nikawaone wote. Mungu wangu. Ye, Amina umerudi. Umerudi katika hichi chumba cha matakataka. Yesu Amina. Uliondoka ukaenda ukaolewa tena. Eh? Ndoa ndoano. Yule bwana amekufanya nini? Chapombe amekufanya nini tena Amina? Mbona furaha imepotea? Amina umekaa hapo umejinamia. Eh? Amina umekula kweli? Sema kama ujala. Mimi nilichemsha maviazi huko. Niweze kukupatia na chai. Kap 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 yashuke haraka haraka. Amina.
Zamira, ungejua kwamba sitaki kelele. Ungejua sitaki kelele kabisa. Usingesubutu kunipigia hizo kelele unazonipigia. Zamira, kichwa changu kimejaa mambo mengi sana. Niache nipumzike. Mpaka nimekuja hapa, maana yake hapa ni nyumbani kwangu. Na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kuniambia kitu chochote. Mpaka nimeingia na kuketi. Jua mimi ni mwenyeji, sio mgeni. Kwa hiyo niache. Niache, usije ukanipandisha kichaa.
Sasa Amina, ukikaa hapo umekasirika, ukakaa umenuna, unasema hivi na vile. Unafikiri Amina mimi nitakusaidiaje lakini? Amina, sikiliza nikwambie, mimi nataka nikusaidie. Rafiki yangu, yule baba tukamfukuze pale dukani. Kwanza nilimumonyoa lile duka. Nilipita hapo juzi, nikamkuta biskuti. Yule baba anatafuna paparasa paparasa papara. Nikamwambia baba, vipi? Unaendeleaje? Machokleti hakuna tena kule dukani. Amina, ulienda kuweka kijambazi kidogo kule dukani.
Hivi nikuulize wewe Zamira, wewe na yule mwanaume mna tofauti gani? Tofauti yenu tu ni ulevi. Wewe sio mlevi, lakini ungekuwa mlevi, yule angekuwa ni pacha wako. Nilikuweka dukani, ni nini ulichokileta zaidi ya hasara? Leo hii unaniambia fukuza. Wewe na yule wote ni kunitia tu hasara.
Sijui hata yani nakuwa na watu wa karibu nafikiri kwamba wanaweza kunisaidia, lakini kumbe ni hasara mwanzo mwisho. Hakuna kitu chochote cha msingi wala hakuna kitu chochote ambacho ninachopata chenye akili timamu.